Hatutaenda na mambo ya utoto, hapana. Kutangulia si kufika. Na hata walevi wale wanakunywa, kutangulia kukunywa sio kulewa. Sasa sisi tumesema ya kwamba gavana mpya lazima awe mtu mkakamavu, awe mtu ambaye ako honest, awe ni mtu ambaye anajali mama na mzee na vijana. Na nataka wamama, sio kazi yenyu ati akisema ngi, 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 hapana. Nataka muwe serious, hii ni county yenyu. Sio kukubalia tu ati maneno ya mtu anaongea ati ati nimeenda, ati mimi, ati nilikuwa, ati nikishika nikashika mama hapa, ati nikashika sijui wapi hapa, ati mama akapoa tu akaenda. Hapana, hiyo ni ujinga hiyo. Sisi hapana nataka vitu kama hiyo. Tunataka muulize yeye, what is your agenda, development agenda ya county yetu? Mnauliza hiyo? Si ati mama atupepe afungwe kwa mkongo, kwa leso, wa mama wapepe yeye, kwani yeye ni bwana yeye? Pana nataka vitu ya ujinga kama hiyo. Tunataka si ati mabibi zetu ama mama zetu wampepe yeye kwa mgongo. We imagine my mother Grace amekuwa hapa. Atapepa yeye kwa mgongo na namna gani? Mama mzee kama huyo. Miaka karibu 90 ati apepe yeye kwa mgongo. Hiyo ni agenda. Hiyo ni agenda ya maendeleo. Tunataka muulize yeye agenda yako ya maendeleo ya county ni gani? Vijana kazi, aseme kazi. Vile timu anasema ata create industry ya vijana kuandikwa kazi. Ata create mambo ya wamama wainuke kimaisha, kifedha. Mambo ya kujenga vitu kama hizo industries, ya kujenga mashule, ya kujenga makanisa vile yeye anafanya. Lakini wewe kuja tu para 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 na nyinyi mnafuata fuata. Hatutaki kitu kama hiyo. Na hatutaki Bungoma iingie kwa shimo vile imeendelea kuungua mpaka saa hii. Hii kaunti iko chini kifedha. Tunataka iinuke, ndio vijana na mama na wazee wakae kama wako kwa kaunti yao. Na akikuja mimi sitaki hapa. Hapa umesema ano post, governor ano post, president ano post, MP ano post. Huko kwingine ndio tunatembea. Hapa hatutaki vitu ya ujinga kama hiyo. Na kama wewe uko na ujinga na yeye, tukikujua tu hapa kwetu, tukikujua ati wewe uko.